Tukio la msichana wa umri wa miaka 10 kutoa vyuma kila anapoenda haja kubwa limewaacha wakazi wa mtaa wa Utange, jimbo la Mombasa, vinywa wazi na hofu kuu.
Na alipochuchumaa kweli ikatoka msumari. Akasema vile vituko vishaanza tena kurudi. Akatoa msumari wa kwanza, akakaa, baada ya dakika 10 akatoa tena msumari mwingine. Ilipofika kitu kama saa moja moja usiku akatoa tena msumari mwingine. Hiyo ni Jumatatu. Jumanne ndo akatoa screw driver na asubuhi ilikuwa saa 3 asubuhi. Sasa alipotoa hiyo screw driver akatoa tena na kijiko kimoja na nusu.
Chuma zatoka kweli hazina damu wala hazina maji, ziko kavu kabisa, hata ndio zile ziko pale.
Kwa muda msichana huyo amekuwa akiumwa na tumbo, lakini mamake alishikwa na wasiwasi siku ya Jumapili wakati msichana huyo alipoenda chooni na kilichotoka kilikuwa kisu na barua. Barua hiyo iliwataka wahame kutoka nyumba yao na angefariki iwapo wangerudi katika nyumba hiyo. Kulingana na msichana huyo, mzee mmoja kutoka kijiji chao alisema kuwa ndiye anahusika na masaibu yake.
Nilivyolala kitu kama saa 8 hivi mzee akatokezea. Mwanzo aliniamsha kabisa, alivyoniamsha mimi nikaketi kwa kochi. Nilipoketi akaniambia hivi, wewe msichana, wajua nani anakufanyia hivyo? Kaambia mimi sijui. Ni mimi hapa ambaye niliyemuua nyanyako. Umesikia? Nikamwambia kwa nini wanifanya hivyo? Akasema hivi, kisa cha kufanya hivyo ni ile dada langu ulilolichukua kutoka bado uko mdogo. Nikasema mimi sijui. Akasema hivi, utaendelea kunywa misumari mpaka kufa kwako. Nikamwambia kwa nini? Akasema hivi, kwa hivyo ulivyochukua dada langu.
Masaibu haya yamemkosesha usingizi na kuwabidi kuhama kutoka Mishomoroni hadi Utange huku wakihofia maisha yao. Ni kitendo ambacho sasa wakazi wanakihusisha na ushirikina.
Kwa maana hospitali weza kwenda akapigwa picha na haipatikani chochote wala lolote.
Warudi kwa majumbani waulize famili zao ili nini zieleze kisawasawa. Maanake sisi sio famili zetu, ni wao warudi kwa famili waulize wapate jibu kamili kuhusiana na maelekeo kwa famili zao, wakaulizane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa siku za hivi punde wakazi wamedai kuwa visa vya kuenea kwa ushirikina vimekithiri Mombasa.